Hivi huyu Babilu anafikiri kwamba mimi ni mjinga wa kunipeleka peleka tu vile anavyotaka. Nimefika katika hilo kanisa, hakuna mwombezi, hakuna kanisa kufunguliwa. Ina maana hapa kuna mchezo unachezeka yeye na bosi wake. Ngoja nirudi huko, atanitambua. Haiwezekani, yani Glory wananichezea kama mpira wa kona. Ni kama wameshaniona kama mjinga mwenzao, ni kama wameniona kama vile sina thamani. Mpaka houseboy anaweza akaniambia chochote kile anachokitaka. Huu si upumbavu, si ujinga kabisa huu. Inawezekanaje? Yaani kale kakaka ninavyokachukia na ndevu zake zilivyozunguka utasema nta ya kutolewa kwenye jumba la asali. Sijui yukoje yule mvulana, hawana akili timamu. Nakwambia, na nitamshawishi Jerison amfukuze kazi. Hakuna umuhimu wa kukaa na mtu ambaye anaongea vitu vya ajabu. Kwanza amenipotezea muda wangu. Muda ni mali na pesa kwangu mimi Gloria. How come mtu ananipotezea tu muda hivyo?
Babilu, kuna shida gani? Mbona umesimama katika mlango wangu? Ni nini ambacho unakitoa Babilu? Hujui leo niko kuna mgeni niko naye. Babilu, kila wakati unaleta utani Babilu. Ni kitu gani ambacho uelewi? Unaponiona nimekaa na mgeni wangu, ni lazima na wewe unataka usogee. Eti Babilu, una shida gani? Unagonga mlango kama vile unataka kunyofoa. Mpaka watu tumekaa garden tulikuwa tunasikiliza sauti za nzuri za wadudu ambao wanapiga kelele kule garden, tunashindwa kuzisikia bwana. Ni kitu gani bwana kisichokufanya wewe ukatulia hata mara moja? Ni kitu gani ambacho kinakuhangaisha mpaka ukaamua kwamba mpaka niongee na bosi? Kama ni pesa Babilu, ungesubiri mpaka nimalizane na huyu mgeni wangu, alafu ungekuja kunifuata uniambie ni kitu gani ambacho unakihitaji, lakini sio kunipigia kelele hivi. Ha? Babilu, umenizoea sana, si ndio? Mimi kama bosi wako. Hii bosi, mtoto mkali, lakini nisikilize bwana bosi. Yaani hapa bosi, nimekuondolea msala bosi, toka kimbia bosi wangu, Gloria anarudi. Nimemwagizia kanisa la kule, atakukuta huko. Bosi na mtoto mkali bosi, yule mtoto pini bosi, unajua kuchagua safari hii. Yule mwanamke mwenye kichwa utasema ndoo ya kutekea maji yule bosi, mpige chini, achana naye. Mtoto si ndo huyu bosi eh? Mtoto ananukia bosi, sijui nikuambie kitu gani. Naweza nikamwona tena bosi, japo na mimi nikafarijika, wakubwa wanafaidi bosi. Lakini kimbia, yule msichana mwenye kichaa huko anakuja na unamjua, ataenda kubeba zile document ofisini, aje azitupe huko nyumbani. Unasema Gloria alikuwa hapa? Na huyu mwanamke jamani, mbona nikimwacha achiki? Ni kwa sababu tu anajua mambo yangu mengi, ni kwa sababu anajua siri zangu nyingi. Yaani huyu mwanamke ningeshamfukuzia huko mbali kabisa. Yaani kila mahali ananikanyagia nyota kama kitu gani. Sasa Babilu, sikiliza nikwambie, mimi namtoa mtoto hapa. Huyo mwanamke akija, wewe mwambie hujaniona. Kweli nilienda kuombewa na maombi yalipamba moto. Asija kweli akaja akachukua zile, unajua yule ana taarifa zangu muhimu sana. Za yale matukio ambayo niliwahi kufanya kule. Maanake yule mwanamke anaweza akanigeuza chini juu. Sasa sikiliza nikwambie, nikishaweza kumfunga huo mdomo vizuri, basi matatizo yangu yatakuwa yameisha bwana. Yatakuwa yameisha. Ananing'ang'ania kitu gani? Mwanamke mwenyewe ana kichwa kikubwa kama kitu gani? Na labda nikupe yule mwanamke wewe Babilu, ndo utawezana naye, lakini mimi Jerison, yule mwanamke vipi bwana? Nimepata chuma kifaa. Haya bosi, nenda huko ndani usije ukaharibu mambo, manake unavyoongea hapa ukute huko mwenyewe na iko kisigino anavyokitembeza, kisigino kipana kile kama daftari la mafundisho. Bosi, ingia ndani, nakwambia bosi wangu, utamuona sasa hivi ametia miguu na ana miguu mirefu yule, utasema Ulang'ata. Kule kwetu tunamwita ulang'ata bosi. Bosi, totos totos. Bosi, basi ukitema totozi nigeie na mimi bosi. Unajua mambo mengi sana bosi, mi huwaga na kufichia ujue. Yaani siri zako nazipiga chini kwa chini. Ye bosi.
Unaombewa sasa hivi huko, mapepo yanatoka yanaanguka. Bosi, kumbe uko na mtoto unampiga Kiswahili bosi. Bosi changamka, wakati ndo huu. Yaani ule dada akigeuka huko, oh.
Vipi Rodrigo? Habari ya kwako? Habari ya huko utokako ni salama kweli? Mbona sura umeikunja namna hii? Eh? Una kitu gani ambacho umekuja kukifuata Rodrigo? Ama umekuja kumfuata yule binti? Ngoja nikwambie, yule binti ametoka na boss. Kwa hiyo yule binti hayuko hapa sasa hivi. Wameshaondoka. Huku niko mimi na kule mbele yuko Babilu. Kwa hiyo unaweza tu ukaenda nyumbani ukaenda kumsubiria, ama kama una namba yake ya simu unaweza ukamtafuta, kwa sababu mimi sina kitu kingine cha kuweza kukusaidia zaidi ya hiyo. Hapa tuliopo ni sisi walinzi tu. Ha? Rodrigo, mbona umenuna kama vile mtoto wa kike ambaye amenyimwa pesa ya matunzo? Kuna tatizo gani? Niambie nikusaidie kama mwanaume mwenzako. Ama umeshatongoza demu huko amekukataa kamwendea mdosi, alafu basi ndo umekasirika. Unajua sisi watu wa hali ya chini tunaachwa, lakini tunakazana, tunapiga moyo konde kiume. Sio kununa namna hiyo, mtu wangu ananuna mtoto wa kike tu.
Nilikuwa nimemfuata madam. Kuna tatizo kidogo, lakini usiniambie kwamba nimenuna kama mtoto wa kike. Nina mawazo. Bosi wangu haonekani. Michael aliondoka lakini hajarudi, na nimejaribu kumpigia simu yake, alisema hatochukua muda, lakini bado haiiti. Inaonekana kama ni simu iliyozimwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kumfuata madam ili tuweze kuzungumza, ili tujue namna gani ya kuweza kumpata Michael, ama kama anaweza akawasiliana na bosi Esther. Si unajua Esther yuko Fungate, na akiwasiliana naye yeye kidogo inakuwa inaleta maana kuliko mimi Rodrigo nikimpigia, labda unaweza ukakuta labda wana na mchumba wake, alafu mimi nikawa nimeshaharibu kitu. Kama ametoka basi, lakini akifika hapa naomba umwambie Michael hapatikani kwenye simu, na ule muda ambao amesema atarudi mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho kimefanyika.
Mamu, inabidi nifanye njia yoyote ya kuweza kuwasiliana na Whitney. Haiwezekani, hii sio sawa kabisa. Ina maana mamu, nikikaa kimya nimekubali kufanya na mimi usaliti. Japo sikuwa rafiki yake Whitney hivyo, lakini Grace alichokifanya sio sawa. Ni lazima nimwambie Whitney asije akaja huku akijua kwamba amemwacha mpenzi wake, alafu akakuta huyo mpenzi wake mwenyewe rafiki yake ndio ambaye anamchukua, wanaishi naye kinyumba, wanapita, wanakumbatiana, wanabusiana. Yaani Grace hata haoni aibu kabisa. Yaani anaona kama vile amepata mume wa rafiki yako. Ina maana kama ameweza kumwacha msichana mrembo kama Whitney, anawezaje kukuacha wewe? Eh? Grace usiye na nyuma wala mbele. Na Whitney familia yake ilikuwa ni familia bora na ameachika. Ana pesa, ana kazi, ana kila kitu. Grace ana kitu gani? Ni bora Grace anione rafiki msaliti kuliko hichi anachomfanyia mwenzake Whitney, wakati yeye ndo alikuwa anamshauri katika kila kitu. Inawezekanaje jamani? Marafiki wabaya, mimi ndo maana siwa.
Nilijua tu huyu ng'ombe hawezi kwenda mahali pengine zaidi ya hii baa. Shenzi, nimekuona sasa hapa kwenye maombi ukiwa na haka kasichana, haka kasichana haka. Ngoja sasa niwajazie nyuki mbuzi.